Naamini huenda wewe umewahi kupitia hatua labda ya kuomba kazi au hatua ya kuwasilisha labda vyeti vyako au taarifa zako au kama ni demo au ni nini kwenye sehemu ambayo yoyote ile watu wanahitaji wafanyakazi, alafu ukawa unalazimika labda kusubiri kidogo, kwamba unapitia kipindi fulani cha kusubiri kidogo majibu kutoka kwa wale watu ambao wameomba nafasi hiyo. Nimeanza na story hii kwa sababu kuna kitu nataka kushare hapa leo. Mimi kila kitu ninachopitia kwenye maisha yangu au ninachokutana nacho kwenye maisha yangu, kwa namna fulani huwa naona kwamba linaweza kuwa somo kwa mtu fulani akajifunza kitu. Especially labda kuna wadogo zetu wengi ambao wapo mtaani, labda wametoka vyuoni, labda wanaomba kazi, namaanisha kufuatilia labda ajira sehemu na nini. Sasa kuna kitu kimetokea. Nafikiri kwa wale ambao mnanifuatilia kwenye Instagram, niliweka kuna tangazo fulani niliweka kwamba nisema nilikuwa nahitaji mtu anayeweza kutengeneza video. Pata kitu kutoka kwenye mfano huu. Mfano hai kabisa umetokea nafikiri wiki iliyopita. Wiki kama mbili zilizopita niliweka nahitaji mtu anayeweza kutengeneza video. Nikasema awe anaweza kutengeneza audio kwa maana ya kumix sauti na nini, na nikasema specifically kama matangazo. Sikuwa natafuta mtu anayetengeneza muziki kwa sababu nilisema sasa sio muziki, ila mtu anaweza kutengeneza matangazo, anaweza vocals zikiingizwa akazi mix vizuri zikasikika vizuri, crispy vocals, unajua, au akamix labda na some sounds, lakini tangazo. Okay? Alright, nikasema basi huyo mtu kama yupo anitumie hiyo demo kwenye WhatsApp. Nikatoa namba, atume demo zake zizungumze kwenye WhatsApp. Sasa nataka nikupe mrejesho kidogo wa vitu ambavyo vilitokea, sawa? Yaani baadhi ya vitu vimejitokeza na vingine vinaendelea kutokea. Nimeona hebu ngoja niliongelee kidogo, kwa maana nafikiri kuna mtu anaweza akajifunza kitu sehemu. Mtu aliyenifanya haswa niliongelee hili ni mtu mmoja ambaye kanitumia ujumbe kwamba, yani ametuma baada kama ya siku 4 hivi, kaona kimya. Siku ya 5 akatuma ujumbe akaandika hivi, kwa hiyo ulikuwa unatuma hiyo ujumbe au ulirekodi ile video ili kutusanifu au nini yani? Mbona watu tunatuma vitu afu umekaa tu kimya? Sasa unajua ukienda hivi unaweza ukakasirika kwa sababu so huyu mwamba vipi? Mbona kama ana panic? Sasa nikasema okay. Hakuna kumjaji mtu. Hebu tuangalie hiyo video yake alizotuma. Video ya kwanza ni muziki. Muziki and music video. Jamaa anaonekana yeye ni music producer, anatengeneza music video. Na ya pili na kanitumia ziko tatu pale bana. Hizo ngoma zangu mimi nimetengeneza. Mimi sikusema natafuta music producer. Ingekuwa very simple, ningeambia tu jamani, natafuta mtu ambaye anaweza kutengeneza track kali, kugonga beat kali, kufanyaje, natafuta music producer. Ningesema natafuta hivyo, si ndio? Kwanza yuko out of context, nje kabisa ya kitu ambacho mimi nilikuwa nakihitaji. Kingine ameonesha hana tuseme ule uvumilivu kwamba wa kusikilizia tu, kwa sababu hebu fikiria ukichukulia tu hata labda nina followers wangapi kwenye hizo account zangu, sawa, nilipoweka vile, yani ukajiuliza tu labda watu wangapi wanaweza kuwa wamerespond. Kiufupi wamerespond watu wengi sana. Hauwezi ukaanza kurespond na kumjibu kila mtu, kumwambia bwana demo yako nimepokea iko vizuri, au demo yako nimepokea ila sema hapa, asema wewe sikuhitaji, bwana demo yako nimepokea ila sikuhitaji. Hauwezi kuwa unafanya hiyo kazi, kwa sababu kitendo tu cha kuanza kuwaambia watu kwamba bana nimepokea ila sikuhitaji ni muda tena mwingine tena mwingi sana utatumika katika kuwajibu watu. Fikiria umepokea demo 700, 800, demo 900, demo 1000, watu wametuma yani kibao yani. Wewe unaanza kujibu kila moja. Yani kazi inakuwa ni ndogo tu, ni kuingia, kusikiliza, sio mwenyewe. Asante. Sio mwenyewe, sio mwenyewe, sio. Ina maana wale watu ambao watakuwa wamequalify, wamefanikiwa, kwa sababu kwanza anatafuta labda mtu mmoja tu au wawili. Ina maana akionekana yule ambaye okay huyu anaweza kufaa, then huyo anaweza kuwa yeye ndo akachaguliwa sasa, si ndio? Na yeye ndo ataona ujumbe sasa, yeye ndo ataona reply. Huyo mtu ndo ataona kwamba bwana, nimepokea ujumbe wako bwana, hivi kadha kadha kadha, bado tunaweza kufanya hivi na hivi, sawa. Lakini kuna athari kubwa sana ya mtu kuwa unalipuka, yani kwamba wewe umetuma ile, kwa hiyo naweza kusema ni maombi ya kazi, sawa? Umetuma. Then wewe unafanya nini? Baada ya hapo unaanza kugombana na watu, kwanza kuuliza bwana, oh ina maana mnatusanifu. Kwanza lugha unayotumia mbovu ya kiuni, unamaanisha kwamba wale watu wanakusanifu. Yani what is this kukusanifu kwanza? Yani sikuelewa maana yake nini. So nikasema nitaliongelea hapa japo kwa uchache ili mtu fulani aweze kujifunza sehemu, lakini pia nimeandaa vitu vile vitatu ambavyo vinaweza kumsaidia mtu. Yani tunalitumia ili mtu yote akizingua, mimi napenda kumfanya ubao. Yani mtu akizingua tunamfanya ubao wa kufundishia, kwamba tunamtumia yeye kuwafundisha watu wengine waweze kukaa sawa.
Yeye akishindwa kujifunza kwenye hili, basi hawezi kujifunza tena popote, kwa sababu hauwezi kufanikiwa pia bila kufanya makosa. Kwa hiyo kama haya ni makosa na najaribu kumrekebisha, asipoweza kuelewa, sio hapa tena, pengine atakapoenda kwamba labda ngoja niende nikaombe kazi pale, lakini wasiponijibu naanza kuwarushia maneno ya ovyo. You don't do this to people, okay? Kwa sababu hata ungekuwa wewe ndugu yangu, hauwezi ukaanza kujibu kila message kwamba sasa bwana kadha kadha kadha. Kuna scenario moja. Wakati mwingine iko hivi. Kwa mfano wewe ni mkali, umetuma kazi yako vizuri, sawa? Sio kila muda ambapo wewe haujibiwi inamaanisha kwamba eti wewe umepoteza nafasi au inamaanisha kwamba wewe eti hauna uwezo. No, haimaanishi kwamba eti wewe hauna uwezo. Wakati mwingine huwa it's just a matter of priorities. Kwamba yani ni kipaumbele fulani cha kitu fulani, ametokea mtu mwenye nacho anakuzidi point kidogo, basi panga linapigwa pale juu, yule anaenda, wewe unabaki. Lakini sio eti wewe hauna kitu. Na hii haifai kabisa kuwa kwamba tabia yetu sisi ya kuanza kujichukulia kwamba yani sisi wenyewe kuanza kujishusha chini, kuona kwamba kwa mimi yani sijajibiwa, kwa mimi nimeonekana labda siwezi, au mimi nimeonekana vipi. No, hiyo ni tabia mbaya sana na inakwamisha watu wengi na inadidimiza watu wengi, kwa sababu yani wewe mwenyewe unakuwa unajididimiza wewe mwenyewe, kwa sababu huenda uwezo unao. Ungeacha ya masuala ya kulalamika lalamika, ukapiga kazi, ukaendelea na vitu vingine kwamba okay, no sweat, kesho au itakuwa sawa, au one day yes, siku moja itakuwa sawa. You see? Sasa sikiliza, kuna scenario moja naifikiria. Hebu fikiria, umetuma kama vile sawa, lakini nafasi iko moja, mtu kachukuliwa, wengine wote hamjaambiwa chochote, ina maana mmekosa hiyo. Lakini kumbe kuna watu watatu au wanne au watano, yule jamaa amewaspot, ameona kwamba okay, ila huyu, ila huyu, ila huyu, hawa anaweka pending, nitawapigia siku moja kwa mchongo fulani. You see? Yani mtu anakuweka tu ile kwamba yani just pending, siku moja hivi atakucheki kwamba kuna issue itatokea inafanana kidogo, ameona kwamba wewe unaweza ukaitengeneza vizuri, lakini sio tunachokihitaji leo. Bwana, leo tulikuwa tunataka ugali dagaa, si ndio? Lakini wewe bwana umetuletea chips au umetuletea pizza. Tumekutoa nje unasema mambo gani sasa, unamchukua mtu ugali dagaa, mimi nimewaletea pizza msosi high class. Oya, sikiliza, leo tulikuwa hatuhitaji pizza. Lakini huenda nimejua, oh bwana, jamaa fulani anaweza kutengeneza pizza eh. Hebu ngoja siku ya pizza tutampigia simu huyu jamaa. Lakini ona, kabla haijafika hiyo siku, jamaa anaanza kutoa, oya nyembo mnazingua bana, ina maana pizza mkuiona. Mambo gani sasa haya mnafanya, mambo ya kupendelea sijui nini, au ndo mnatusani for sijui nini. Moja kwa moja watu, oh okay. Okay, so jamaa anaweza kutengeneza pizza, lakini pia kumbe ana attitude mbovu, ana tabia mbaya, hana uvumilivu, sio mtu wa kusubiri, yani ni mtu labda wa kuforce na kulazimisha mambo. Hivi huyu mtu tukimchukua tukamwajiri itakuwaje? Anaweza akatuletea tatizo, si ndio? Then pale pale baadaye kuwekwa, unaondolewa kwenye pending, unapigwa mkasi, unatupwa sasa kwenye dustbin, yani inakuwa imeisha. Hamna tena, taarifa zako zinafutwa, watu hawataki tena kukusikia kwa sababu umeonyesha attitude mbaya. Wakati mwingine wewe hujasikia watu wamekosa, lakini kupitia kukosa kwao wakaja wakapata siku nyingine kwa sababu walijitokeza pale mwanzo walipokosa. Kwa hiyo kama una kitu kizuri, wewe onesha hicho kitu kizuri, sawa? Sasa mimi kuna vitu kadhaa ambavyo nataka kushare hapa leo. Kwa mtu ambaye ameapply kazi sehemu, umepeleka maombi ya kazi, lakini labda umechelewa kujibiwa, unafanya nini? Jambo la kwanza, kwanza subiri kwa uvumilivu, kwa maana kwamba ujue wakati mwingine inaweza ika take time kurudiwa, si ndio? Kwa sababu labda kama nilivyosema volume inaweza kuwa kubwa, kwamba kazi ni nyingi zimetumwa, kwa hiyo watu wanaangalia na nini. Kwa hiyo pale katika kuangalia lazima wanajaribu kuangalia huyu huyu nani. Kwa hiyo inaweza ikachukua muda. Kwani wewe hujawahi kusikia mtu alishaitwa kabisa, yule wa kwanza, sio pili ameitwa, akaenda akaanza na mkataba baba akapewa kabisa. Wameenda naye wiki mbili, wakaona mbona huyu mtu ni mieyusho. Wanarudi kwenye list yao pale, bwana kuna mtu fulani tuli shortlist, hebu mpigie simu. Huyu ndio ile katutukana huyu. Ya. Hatufai. Si. Kwa hiyo subiri kuwa kwa uvumilivu, sawa? Kitu kingine, unatakiwa uendelee na mipango yako mingine. Yaani kwamba wakati wewe umeweka pale pale kama umetega. Hauweteki, tunakaa home sasa eti, mwanangu hapa yani mimi tayari hapa nishatuma hiyo demo hapa lazima niitwe, yani hiyo demo lazima niitwe. Kazi yoyote ufanye, ujiandae, ujiendeleze, ufuatilie michongo yako mingine. Fuatilia michongo yako mingine, fanya vitu vyako vingine, endelea kujiandaa. Mwanajeshi wa ukweli siku zote yupo kambini, siku zote yupo kwenye mafunzo, siku zote anajinoa, ananoa panga lake, kwa sababu mwenye kisu kikali ndo atakula nyama zaidi, si ndio? Kwa hiyo siku zote, siku zote, ili kwamba siku ikitokea Unajua formula ya bahati, si ndio? Kwamba lucky happens when an opportunity meets preparations, kwamba bahati inatokea ikiwa preparations ni nini? Maandalizi yanakutana na opportunity, yanakutana na fursa. Sawa? Maandalizi yanapokutana na fursa. Nikisema maandalizi, maana yake ni wewe kujiandaa kufanya kila siku unachofanya, chochote unachofanya. Tunafanya vitu tofauti. Hicho unachofanya kifanye kila siku, hata kama sio kazi ya kulipwa, hata kama sio kuajiriwa sehemu, hata kama hujaona mchongo wote, hujaona mwanga, wewe si ndio kipendo umeshachagua. Fanya kila siku. Ndio maana ipo ma YouTube manini, fanya wewe unaweka tu pale, unaonesha tu watu for nothing, hata kama haulipi, wewe fanya tu. Kwa sababu hata ukifanya tu unajua nini, hata siku moja hao YouTube wenyewe mara wanaanza kukulipa. Si ndio? Hiyo yote kwa sababu gani? Ulikomaa kufanya tu, hakuwa na promise yoyote. Wewe unafanya, wewe fanya, fanya tu, fanya tu, fanya tu. Hiyo ndio preparations. Na utakuwa mwenye bahati siku ikitokea opportunity, fursa fulani. Bwana tunataka watu wanaojua kupiga manati. Wewe unapiga manati kila siku mwanangu, hata ukae na watu 10 hapa hamna mtu atakaye kufikia. Sawa sawa, moja kwa moja wewe utawin hiyo. So you see, inakuwa rahisi kuja kupata kitu kama hicho. Kwa hiyo endelea kujiandaa, lakini endelea pia kutafuta fursa nyingine na nyingine na nyingine upande mwingine. Usibweteke kwa kusubiria hilo moja, lakini kubwa zaidi, heshima ni kitu cha bure sana. Jiheshimu wewe, waheshimu watu wengine. Angalia unavyo approach watu, especially watu ambao unadhani wanaweza kukusaidia au unahitaji kupitia kwao au kitu kama hiki. Usiwe mtu mwenye lugha za ovyo, kwa sababu what goes around comes around. Hao watu unawatukana tukana hapa leo, unajibujibu ovyo. Bwana, watu unajua tunahusiana sana. Kesho kutwa mara unasikia mchongo fulani sijui wapi wapi huko kuna dili, unaomba kazi, una apply kule, unaingia kwenye interview, katika panel iliyokaa pale mmoja ni yule jamaa ambaye ulimwambia eti anakusanifu. Afu anakaa na kucheki, wewe mchizi mbona unamjua? Hebu cheki alichoniandikia hapa, akiwapitishia majaji pale, unafikiri inakuwaje? Naamini kipo cha kujifunza kwenye somo hili la leo. Naam, nilitamani iwe fupi kidogo, lakini naona kama imeextend, lakini sio mbaya. Naamini kuna kitu fulani utakuwa umepata kutoka kwenye somo hili, kwa kile ulichokipata, kile ulichojifunza, kile ambacho umekielewa kutoka kwenye maelezo yangu, tafadhali niandikie chini kwenye comment section. Je, kuna kingine ambacho unakijua mtu anatakiwa kuzingatia anapokuwa anasikilizia mchongo wa kazi ambapo amesha apply katuma kila kitu na nini? Hebu niambie pia hapo chini kwenye comment section, ili watu wengine tuendelee kujifunza kupitia our rule, our own rule, house rule inasema each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne, Success Path Network right here. Noel yuko nyuma ya kamera. Yeah, bye bye.